Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara ya kwanza kusimama mbele ya ukuta wa uwanja wetu huu wa Makadara, na hii ni kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wapendwa, nyinyi ndio sababu ya ukuta kama huu kufikia hapa ulipofikia, kwa sababu ya michango yenu. Na nikisema hivi namaanisha ya kwamba hata huku kukwama ukawa ukuta hauendelei ni kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wapendwa. Kwa hivyo nikisema hivi namaanisha tena ya kwamba twaomba michango yenu na wala musistopishe michango yenu, kwani katika kustopisha michango yenu ndio uwanja wetu kama huu au ukuta wetu kama huu ndio utakuwa katika hali kama hii ya kustop.
Alhamdulillah, kama alivyotangulia kusema ndugu yetu Abu Shuraim kuhusu ukuta hapa tulipofika, pia alhamdulillah twashukuru, imetokana na nyinyi, na twaomba inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tuendelee, uendelee kufika. Lakini hapa ambaye alikuwa kwa kinara wa hapa ni Jay ambaye atatuelezea zaidi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamil. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii kufika hapa. Nafikiri leo ndugu yetu Abu Shuraim amefika hapa ili tumu update kuhusu ukuta huu ulipofika. Kwanza tunatoa shukrani sana kwa kila aliyeleta mchango wake kwenye ukuta huu. Alhamdulillah, tunawashukuru sana. Ukuta nafikiri mnavyouona ndio hivi. Umefika pale kiwango Abu Shuraim amewaonesha. Lakini kwa sasa tumepungukiwa na material. Tunaomba sana ndugu zetu Waislamu na pia wasiokuwa Waislamu watusaidie na aidha mawe ama mchanga ama kokoto, na kama ni masala ya pesa pia kuna paybill. Utaona kwenye hii video kuna paybill pale kwa ile signboard. Mtu ambaye ana pesa atatuma kwa paybill na pesa zitafika inshallah. Na inshallah pia kila ambaye ameleta mchango wake sisi tume note down. Treasury wetu Hamid yuko Hajj, lakini kila mchango ambao umetumwa umefika tume note down. Na inshallah kila mtu itatajwa ile listi, itaandikwa ile listi, itapeanwa ile listi ya kila mtu aliyotoa mchango wake ili tutoe shukrani zaidi kwa za dhati. Lakini kwa sasa tunaomba jamaa tusaidiane, material zimetuishia kwa sasa na ukuta ndio huu ulipofika. Tunataka tuendelee ili tuumalize. Mtu mwenye mawe, mwenye mchanga, mwenye kokoto alete hapa. Hapa kuna operation manager. Akileta tutapeana namba ya simu ya operation manager ama ya ground manager. Mtu akileta atamwaga tu hapa uwanjani na material zitafika. Na kama ni masala ya pesa, ni hivyo nilivyosema awali kwamba kuna paybill. Pesa mtu anaweza tuma kwa paybill na zitafika. Alhamdulillah, ukuta unaendelea vizuri, na kama tulivyosema pale mwanzo, huu ukuta una manufaa yake. Manufaa yake ni mengi sana, nafikiri mnayaona hapa mkipita. Huu ukuta utatusaidia mambo ya insecurity. Hapa kwa miaka mingi sana tuko na shida ya insecurity. Watu wanapokonywa simu, watu wanadungana visu, usiku kuna masala ya mapanga. Huu ukuta utatuepusha na mambo mengi ndugu zangu. La pili, hapa kuna illegal dumping. Kwa nini taka zote za Mombasa zichukuliwe ziletwe hapa? Hichi ni kiwanja cha Waislamu. Hii ni mahali vijana wetu, ndugu zetu, madada zetu waje wanufaike na hapa. Kwa nini taka leo hii ziletwe hapa uwanjani? So ukuta huu utatunufaisha na mambo mengi. Taka zitakuwa haziji tena kwa sababu tutaweka ukuta. Security itakuwa mzuri. Alafu mambo ya street families pia yatapungua. Naona street families nyingi zinakaa hapa kwa sababu hii mahali iko wazi. Vijana, watoto wanazaliwa hapa, mambo ya prostitution, mambo ya child abuse yote yako hapa. Kwa nini? Kwa nini viwanja vingine vya jamii vingine vitiwe ukuta bila matatizo yoyote? Lakini ikija ukuta wa jamii zetu za Kiislamu, maswali mingi, hatushirikani pamoja ili tukalimaliza. Tunaomba ndugu zangu, hili jambo tujeni kwa pamoja tulimalize, ili nufaishe jamii zetu, ili nufaishe vijana wetu baadaye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.